Adha yetu ni kuhusiana na hii barabara. Toka waliingia wakandarasi hapo wakavunja, basi wakaondoka mpaka leo hii hali ni hiyo hiyo. Kwa hiyo tunaomba watusaidie njia hii kutengeneza. Kama sisika kiukweli, hali uwaga ni ngumu mno hii barabara hapa kiki mazingira haya lazima mzunguke lami au ya Kasokola ndio muweze kufika mjini.
Adha ya hili daraja la Milala Shongo limekuwa adhabu sana kijijini, kijiji cha Milala Shongo. Tunapata madhara makubwa, hususani wanamama wene wanaoenda kujifungua. Ikifika kipindi kama hichi wanahangaika sana, umeona. Na walikuwa mpaka ikafika stage wakaleta excavator hapa ikaja kuchimbulua chimbulua, walau kile kipindi wangeacha hata kile kipindi daraja ilikuwa bado halijaharibu sana, ingekuwa afadhali. Sasa wametuharibia daraja na hamna hata maendeleo yote waliokuja kututengenezea, yani kama vile wanatudanganya.
Mkandarasi sasa hivi anavunja mawe na kuyasogeza eneo la ujenzi kwa ajili ya kujenga hilo daraja la mawe la upinde wa mawe lenye midomo mitatu. Kwa hiyo tuna imani atakapokuwa amefikisha tiripu 80 au 100, mkandarasi ataanza mara moja kuanza kujenga moja kwa moja bila kutulia. Lakini kazi zingine zilizokuwa zimeshafanyika kwenye barabara hii yote, kuna ujenzi wa makaravati mawili ambayo yameshajengwa bado kufunikwa, na kuna maeneo mawili ambapo tumejenga box karavati za kati, misingi yake imeshakamilika yote na zile bezi za kuwekea nondo zimeshakamilika, bado tu ujenzi ule wa kuta za mawe kwa ajili ya kushika ile zege ya juu ya barabara. Kwa hiyo ni hayo maeneo ambayo ameshafanyia kazi na mkandarasi ameshasafisha barabara yote kilomita 13 kwa ajili ya maandalizi ya kuweka greda na kuumba tuta la barabara kilomita 13. Hizo kazi zote zimeshafanyika. Lakini kimsingi mkataba huu una jumla ya shilingi milioni 386. Kati ya hizo milioni 500 zilizokuwa zimewekwa kwenye bajeti na zile milioni 100 na 114 tumeshazipangia matumizi kwenye barabara hii, ikiwa ni pamoja na kuchonga barabara yenye kilomita 2.6 ambayo inaanzia barabara ya Kigoma kuunganisha hapa Mission.
Tumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya Mpanda hususan wa kata hii ya Misunkumilo kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa kivuko ama ujenzi wa daraja ambalo tunaliona hapa, na niseme tu kwamba isingekuwa changamoto ya mvua, huyu mkandarasi angekuwa amepiga hatua tofauti na hapa tunapoona kwa sasa hivi. Baada ya mapokezi ya fedha ilitakiwa kwa sasa ujenzi huo umesogea sogea, lakini kwa sababu ya changamoto ya mvua nikiri kwamba ujenzi uliweza kusimama kwa sababu ya mvua. Lakini pamoja na hayo, sasa hivi mkandarasi amesharudi site, na sisi kama viongozi wa wilaya jukumu letu ni kumsimamia na kumfuatilia kwa karibu ili aweze kukamilisha ujenzi wa daraja hili pamoja na ukarabati wa barabara hii na ufunguzi wa barabara hii kwa ujumla, ili wananchi wa kata hii ya Misunkumilo, wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda, lakini haswa wananchi wanaotoka huku Milala Shongo waweze kutumia ile eneo kwa muda wote, iwe ni muda masika, iwe ni muda wa kiangazi, basi liweze kutumika kwa muda wote. Nitoe rai kwa wananchi hususani wa kata hii ya Misunkumilo na wanaotoka huku Milala Shongo. Niwaombe sana tuwe na subira kipindi hiki ambacho mkandarasi tayari amesharudi site, na tujue kwamba eneo hili palisimama kwa sababu tu ya mvua kubwa ambazo zilitukumba katika kipindi hiki cha masika. Na sisi kama viongozi kwa sasa kazi yetu ni kuhakikisha huyu mkandarasi anakamilisha huu mradi kwa wakati. Ni mradi ambao wananchi wa kata hii ya Misunkumilo hususan wanaotoka huku Milala Shongo wana uhitaji mkubwa sana na hili eneo.